Ni huzuni tele katika eneo hili la Usonga baada ya wenyeji kupokea habari za tanzia za watoto wao wawili, mashujaa Jenerali Francis Omondi Ogolla na Sajini Cliffones Omondi. Ni msiba wa ghafla usio na mfano kwao.
As the name states that he's a general, but locally you could not tell whether this man is really a general because he was a down-to-earth person. He will move freely, interact with everybody. Sometimes even when he's around, he would sneak to church and sit at the back without anybody realizing that the general is around.
Maandalizi ya mazishi yanaendelea kwani Ogolla atazikwa kesho kutwa Jumapili. Kakake Ogolla, mhubiri Hezekiah Oduor, amesema marehemu aliwaelezea ndugu yake katika ombi lake la mwisho alihusia azikwe katika muda wa saa 72.
Actually, there was a time we talked with him, and he told us that he would wish that he would be buried within 72 hours. He doesn't want funeral which drag for many, many days. And even showed us that if I die, bury me here. Showed us the place in his home.
Imearifiwa kuwa jenerali pia alimtahadharisha dadake mmoja ambaye aliamini kuwa mkaidi asipinge uamuzi wake wa mwisho. Kulingana na Oduor, jenerali hakutaka mazishi yake yachukue siku nyingi.
And even he questioned my sister there, I told her that you are the one who is always stubborn. Don't bring problem during that time. So the sister also said she gave up, said, let the plans go as planned. The sister is seated here.
Kabla ya kifo chake, Ogolla alikuwa amepanga leo atakuwa katika kaunti ya Kisumu na kukutana na gavana Peter Anyang' Nyong'o kabla ya kuelekea nyumbani kwao kaunti ya Siaya. Alitarajiwa kuungana na familia yake nzima katika kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa babake nyumbani kwao Nduru, eneo bunge la Alego Usonga. Wakati huo huo, katika kijiji kilicho karibu na hapa, eneo la Alego Magharibi, familia ya Sajini Cliffones Omondi inaomboleza.
Cliff was friendly and lovely. In fact, he was so friendly that you could not even know that he works in the Kenya Army, because in the village here he is so friendly and has a lot of good relations with people of all cadres.
Omondi aliaga dunia pamoja na Jenerali Ogolla katika mkasa wa jana wa ndege. Waziri wa Ulinzi Aden Duale amethibitisha kuwa jeshi litatangaza usia wa Ogolla kuhusiana na mazishi na hivyo kesho atapewa mkono wa buriani Nairobi kuambatana na desturi za kijeshi. Hafla itaandaliwa katika uwanja wa Ulinzi Lang'ata kuanzia saa 7 adhuhuri. Jumapili tarehe 21 Aprili mwaka huu, mwili wa Jenerali Ogolla utasafirishwa kwa ndege hadi nyumbani kwake kaunti ya Siaya. Ibada ya kanisa itafanyika kabla ya kuzikwa. Hadi kifo chake, jenerali alipigania sana masuala ya elimu na alifadhili wengi kuendelea na masomo. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.